Umeshiba. Lakini imagine mtu amekula alafu ametupa sahani. Hebu angalia jirani yako muulize, ukikula utatupanga sahani? So these are the peoples ambao tuko nao in the church, ambao wakimaliza kula wanatupa sahani na wasemi asante. Pastor, niombee nipate kazi. Akipata kazi ametupa sahani, anasubiria mpaka kesho lunch. Ikifika kesho lunch ndiye anatokelezea. We imagine uko na mtoto mwenye huwa anakuitisha vitu every time, anakuambia nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, na ukimpea hasemi asante, hata kama ni mtoto mdogo. Naomba nunulie baiskeli, unamnunulia baiskeli, ukishamnunulia baiskeli ndio yule ameondoka na baiskeli yake ameondoka. Baiskeli ikiharibika ndiye anarudi ananiambia ile baiskeli iliharibika, nataka baiskeli ingine. Itafika mahali utachoka, maana number one hana attention na wewe na hajui kuwa na shukurani. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody?
Yes.
Viko vitu vingi viko mbele yako, lakini huwezi vipata unless ukuwe na roho ya shukurani. Mambo ya Mungu ni rahisi sana. Mungu anapenda mtu ako na spirit ya shukurani. Mimi nilipomaliza kufanya harusi, nilichukua sadaka nikatoa ya shukurani. Anytime you do that, God opens a new door. Usichukue vitu ya kwamba hii ni haki yangu, si haki yako. Jifundishe, ukipewa kitu na Mungu utoe shukurani, na sio tu na Mungu, hata mtu akikupea kitu, kuwa mtu wa spirit ya shukurani, you'll go miles. Ni vitu vidogo sana, lakini vina nguvu. Mtu akikupea pesa na ushindwe kumshukuru, kesho ukija kumwomba hata kupea. Kwanza anakuona we ni mjeuri, unakujaga wakati wa shida tu. Leo tumekuja kumwambia Bwana thank you, kwa sababu ametulinda for the whole year, ili ya kwamba atujalie mwaka mwingine. Wachana na mahitaji yako yenye huo unaomba leo, tuachane na mahitaji kwanza, tumwambie Bwana thank you. Ukimwambia Bwana asante, kuna vitu vinaanza kutendeka. Unafikiri Yesu alifurahia? Yesu hakufurahia. Yesu unaposikia maneno anayoongea hapo, je, hawakuwa watu 10 wenye ukoma? Mbona mmoja tu ndiye aliyerudi? Why one? Nimeombea zaidi ya watu 500 tangu nikuje hapa, over 500 ukihesabu crusade zote, na wanaenda wanapata, wanafunguliwa milango, ikifunga ndio wanakuja. Pastor, unajua uliniombea kile wakati. Hata mwingine unashangaa, ai, mimi nilikuombea lini? Hata nimemsahau. Lakini ndipo anakuja anakuambia uliniombea.